Alafu the end of the day napata ni mtoi si wangu.
Ni kitu imekukula kichwa sana.
Imenikula kichwa sana bro.
Hello, hello my good people and welcome back again to this YouTube channel. Leo niko na Moz TV. Nakumbuka mimi naitwa Rick BTV ama ukipenda Spanner Boy. Na hapo juzi serikali imeweza kubuni zile DNA ambazo unaweza pima pale kwa nyumba ujue je, huyu mtoto ni wangu ama si wangu. Na katika pitapita zangu nimeweza kupata mzee mmoja ambaye ameweza kupima na akapata ya kwamba watoto wawili out of three, yaani watoto watatu, mmoja ndo wake, wawili si wake. So tukaamua tupige gumzo na yeye tujue venye imekuwa na amechukulia action ipi. So habari,
Poa sana bro.
kwa majina,
Mi naitwa Owino, najulikana kama Owino. Jina kamili ni Elijah Owino Opondo.
wewe ni mkazi wa hapa Kitengela.
Mimi ni mkazi wa hapa Kitengela, mi ni mfanyaji wa kali hapa Kitengela. Sijui kwa nini unijui, mi najulikana sana bro.
Nimekusikia kusikia ndo maana nikasikia story yako. Nimekusikia sikia tu. Yaani mzee, nikuite mzee, wewe naona umri wako kidogo ni wa makamu.
Kweli.
Nikuite mzee Owino, utaniruhusu nikuite hivyo?
Nitakuruhusu.
So umesema unafanya jua kali, unafanya jua kali ya aina ipi?
Mimi nanyorosha magari, niko na workshop along Namanga Road, opposite Enkare, na nafanya kazi ya kunyorosha magari, kufanya pimping na kufanya pia modification.
So unanyorosha magari.
Nanyorosha na magari.
Hiyo ndo kazi yako.
Hiyo ndio kazi mimi nimesomea NYS, nikatoka hapo NYS, nikaenda Toyota Kenya. Toyota Kenya ikanipeleka mpaka South Africa. Huko sasa ndio nimetoka huko kama nimekomaa sasa.
Mzee Owino, umeenda mpaka South Africa?
Bro, hii kazi.
Serious, umeenda mpaka Japan?
Hii kazi nimefanya hadi Japan. Siku moja nitakuta.
So ni kumaanisha wewe uko na ile tunaita tajriba ya juu sana.
Sana sana bro.
Na sasa ukaamua kufungua kiwanda, sijui niite kiwanda ama garage ama jua kali yako.
Sasa hapa hivi ni workshop yangu sasa.
Na uko na vijana kama wangapi?
Saa hii so far nimeandika vijana 18. Juu kazi, unajua kazi ni kazi tofauti tofauti. Hasa mimi niko specialist wa kunyorosha, lakini sasa hapa tunafanya everything. Tunafanya questioning, tunafanya mechanic, tunafanya wiring. Sasa yote hao vijana wote, hiyo kazi yote unaona inaendelea yote iko chini yangu sasa.
So wewe umecreate job to the young boys.
The young boys.
Ni vijana peke yao ama pia ni wanaume peke yao ama pia kuna wanawake?
Okay. Ukiingia pale kama kwa ofisi lazima utapata msichana ako hapo. Ukiingia hapo sasa yeye ndiye atakuongelesha.
Uko na mpaka ofisi hapa?
Niko na ofisi bro. Ni kazi nimeipanga.
Ah, that's great. So sasa juzi kumetokea hii DNA ambayo imechipuka juzi, imetengenezwa na serikali, unaweza inunua pale kwa chemistry ama kwa hospitali shilingi 800. Ilikuwa kuwaje? Tumesikia stori zako, so ndo sasa tunataka tujue kiundani.
Hey bro, ukinikumbusha hiyo maneno bwana, unafanya hata nitoe machozi bwana.
Kwa nini?
Yaani hebu imagine mimi nimeoa, nimekaa na wife miaka 15 saizi nikiwa ndani ya ndoa. Yaani nikabarikiwa na watoto watatu. Imagine siku moja tu mimi nikaiona hii kitu kwa mtandao, kwa news ikitrend, nikaenda mimi nikasema, mimi ni nani, wacha hata mimi niangalie ni nini inafanyika. Nikaenda nikaibuy hiyo kakitu. Bro, out of watoto watatu, huyo last born peke yake ndio mtoto wangu.
Ai, last born peke yake.
Peke yake ndio mtoto wangu. Hebu imagine hao watoto, yani kama huyo first born wangu saizi ni wale wamefanya hiyo class 6. Second born saizi ako class 3. Huyu sasa lia hii story, mazee wanaume wanaumia. Nashindwa nianze aje juu sasa hata nikienda nielezee mama hii story, mimi sijui ataichukulia aje, na mimi nashindwa niendelee na maisha ama ni, yani bado nimechanganyikiwa.
Na mbona uliamua wewe peke yako kupima watoto wakati hujahusisha mama hapo na bado hujaamua kumwambia kwa nini?
Unajua hii kitu ili happen hivi, ilikuwa on a Sunday. So mama alikuwa ameenda, alikuwa anaenda, anataka tuende church. Ilikuwa tunatatisha kwenda church. Kwenda kugurumisha gari, ikakuwa gari haina, iko na shida, gari igurumi. So mama akaniambia, mimi nikamwambia mama, juu gari iko na shida, mimi sita manage kwenda church. Sasa yeye aka insist akaniambia, yeye juu yeye anakuaga huko maneno ya kwaya nini huko kanisani, akaniambia yeye atabidi achukue bike yake akimbie.
Sasa juu ya bike venye aliitisha bike kukam, akasema ai, kuliko abebana na watoi, mi nibaki tu na watoi yake yakimbie. Sasa mimi nimetoka tu vizuri, harakati yangu naenda kununua credit, nikaingia kwa mtandao kidogo, nikaiona hiyo maneno ikitrend sana. Nikasema ah, hebu acha nibuy hii kitu hata mi nione. Yaani hata si eti nimefikiria kitu ama nilichuku mama ama nilichuku kitu, hapana. Nikasema tu acha nibuy hii kitu nione. Hey bro, hata na regret kwa nini nilifanya hivyo. So mpaka leo hii yani sijajua nilifanya kitu poa, sikufanya kitu poa, yani nimechanganyikiwa kabisa.
Sasa kuna ile upendo tunajua ya baba mzazi kwa watoto wake. Ile wakati umenotice hao watoto si wako, hiyo upendo imepungua ama bado iko pale tu ilikuwa?
Bro, hii upendo yani imepungua. Yani saa hizi ni kujifanya najifanya mpaka yani nikiingia kwa nyumba yani mtoto ananiita daddy, daddy umerudi. Naangalia mtoto hivi yani mpaka nashindwa yani mtoto nimfanyie nini? Nikiangalia mama yake huko naona mama yake ananiangalia. Yani nachanganyikiwa bro kabisa, nashindwa ile kitu naweza fanya. Mpaka saa hizi yani mimi nakwambia tu yani garage nakaa chini hata nikipata pesa mpaka mtoto akaniambia daddy, daddy utanifanyia hivi. Naitika tu lakini nimechanganyikiwa bado.
Imekuaffect mpaka kwa kazi, unapata ile moral mzee Owino ulikuwa nayo imepungua kiasi fulani.
Mpaka wacha hata job hadi church. Mimi venye unaniona hivi tangu hiyo kitu, yani hata church sioni kama naweza enda hata church. Juu nashindwa kama sisi ni watu tunaenda church na mama vizuri. Inakuwaje? Inakuwaje watu mpaka naona hii kitu ni uongo, hii kitu ni ukweli. Mpaka nikarudia, ilibidi tena nirudi kwa shop niende ni buy tena ingine tena nirudie. Nikarudia hiyo kitu mara pili. Inanitolea kabisa eti watoi wawili sio wangu. Bro, hiyo kitu ni uchungu sana. Hiyo kitu yani nikikumbukaga machozi inatokaga tu. Bado yani nachanganyikiwa ni nini nitafanya ama nitaelezea nani. Nimefikiria hata niende nielezee pastor kanisani lakini nashindwa nitafanya aje.
Kama sisi imetuchukua muda wa masaa kama matatu ndo ukubali kufanya hiyo interview, juu ulikuwa umeelezea one of my friends ambaye aliniambia hiyo story. Sasa mama lazima ataona hii video. Akiiona unadhani ataichukulia kivipi na atashindwa mbona hukumwambia na mbona umeamua kuiweka kisiri?
Kitu yenye nitafanya hata kabla labda yaione, nilikuwa nimeplan nitaita pastor kwa nyumba na niite pia wale marafiki niko nao karibu ambaye hata yeye wanajuana na yeye. Alafu sasa ndio niongee hiyo story. Juu naona nikiongea hii story nikiwa peke yangu, kitu ya kwanza yani inaweza fanya hata nifanye kitu mbaya. Juu since hiyo day nikikwambia ukweli bro, hata kukula mimi sijakula kwa hiyo nyumba. Mimi yani mpaka nasikia tu yani sitaki chochote. Nafika kwa nyumba tu niko na huzuni. Nikikuja job saa zingine naweza kaa chini hadi customer aingie hapa workshop aniite, hey bro, so kuja unifanyie hivi hivi, kuja uangalie hii gari. Yani sitoki. Naamua tu kulala tu saa zingine. Mi sijui ile kitu tu naweza sema yani serikali angeleta hiyo kitu. Imeni affect sana.
Kwa matamshi yako ama kwa maneno yako naona sana unazungumza mambo ya pasta. Iwapo unaweza pima huyo mtoto upate hawa watoto ni huyo pasta mwenye unashinda kuongelelea, unaweza feel aje?
Hapo sijui naweza sema aje bro. Sijui kama naweza ua huyo pastor ama naweza fanya nini. Sijajua bado kitu naweza fanya. Na unajua kwa nini nilikuwa nataja sana mambo na pastor? Juu most of the time na hata kitu yoyote ikifanyika between mimi na mama, mama huwa anapenda kutaja pastor sana. Ati yo hii kitu tutaelezea pastor fulani, ndiye akuja tuombee, ndiye akuja atusaidie na mawazo. So ninaona yani yeye ndiye ako juu ako karibu na huyo pastor, so nilikuwa nataka at least nieleze hii story huyo pastor akiwa. Lakini sasa inaweza kuwa story kaa hiyo, sasa mimi hapo sijui naweza fanya nini.
Mzee Owino, umesema uko na miaka 15 kwa ndoa na bibi yako.
15 kwa ndoa.
Amewahi kuwa na any cheating affairs ama story kama hizo zimaichipuka tu katika ndoa yenu?
Bro, sijai chuku mama kwa njia yoyote. Mama ni yule mtu yani hata venye naonaga wasichana wengine venye wana behave, mama ni yule mtu naweza ingia kwa hao nikae na simu yake, watu hiyo wanacheza na simu yako huku. Yani ni ule mtu mimi sijai, kwa hiyo miaka yote 15 tumeishi na yeye, sijai mchuku kwa njia yoyote. Sijai ona chochote ati kitu fishy fishy hivi.
Na is she working? Anafanya kazi ama anaishi pale nyumbani?
Mama ni ile tu ana job, ako tu kwa nyumba yeye.
Hawezi kuwa unashuku caretaker.
Caretaker bro,
Lete mchipuko.
Caretaker mi Sasa ile kitu sasa umenikumbusha, naona sasa inaanza kuniingilia kwa akili.
Ni huyu pastor, bro. Huyu pastor, caretaker mimi naweza caretaker hapana, caretaker naweza kumchukuchuku juu.
Pasta kidogo anakupea tumbo joto. So ni mama wa kanisa sana.
Juu wife yani ni ule mama wa church kabisa. Ah, ule tu mtu yani mara wako sijui mkutano gani wa mama, mara church, tukienda church hata mimi na yeye wakaturudi na yeye, mara wanabaki
Wanabaki wanapikia pasta
so hiyo huyu pastor juu mara mingi juu hata mimi mwenyewe nikimkosea ama nimechelewa nje ama chochote tu ifanyike, most of the time huwa anataja pastor. Ananiambia, "Oh, hii kitu nitaelezea pastor fulani."
na tutasort.
Sasa hii sikuwa nimefikiria kitu kaa hiyo, lakini sasa wewe ndio unanifanya nianze kufikiria hiyo maneno kaa hiyo.
Mzee Owino, umesema uko na watu hao, baadhi ya hao watoto, yaani tuseme hao watoto wawili wako shule za msingi na mmoja amemaliza ile primary school, ile class 6. Ulikuwa unawalipia school fees.
Nilikuwa nawalipia school fees.
Hii kitu itakupea changamoto sana kuendelea kuwalipia school fees.
Bro, kama ni wewe unaweza lipa kweli?
So, nasema sasa kivyako, unajua mimi haijanihappenia. Sasa ni wewe imekupata, haijanipata bado.
Eh bro, unajua hii pesa wewe unaona tu venye mi hupata pesa huku hivi jua kali. Haikuwagi rahisi kuipata hiyo pesa, na mi naamka asubuhi narudi jioni sababu ya hawa watoto, sababu ya familia yangu. Lakini je, kaa nishapata watoi si wangu, si sasa baba yao tu achukue watoto wake. Na mimi sasa nibaki tu na huyu mtoto wangu. Alafu hata yani nimeamua kabisa hata yani wakati tutaongelea hii maneno, yani mimi na kuoa imeisha hivyo, mi nitakaa na huyu mtoi wangu tu, huyo last born.
So we uko tayari kabisa kuachana na bibi yako uishi na mtoto mmoja peke yake, yeye aende na watoto wenye si wako?
Bro, niko tayari sababu kama ningekuwa na mchuku at least ningekuwa na hiyo kitu kwa akili ati wife wangu anaweza cheat. Lakini sasa ni mtu sijai mchuku. Sasa yani mimi kama yani ukweli sasa wakati tutaongea na nitaita tu huyo pastor wake huyo tu, huyo mwenye anataka tumuite ndio nitamuita maneno. Mimi yani nimebaki tu kukaa single father.
Najua wewe si mwenye amechukua hii DNA test akaenda akapima, na si wewe peke yako umepata watoto si wako. Unaweza ambia aje serikali ambayo iliamua kuleta hii kitu kwa bei ya rahisi na iko kila mahali, unaweza ipata wakati wowote?
Mi hata kwanza ukiachana na mambo na serikali, ile advice naweza pea wazee hapa nje, ukiwa unaishi na wife yako mzuri na watoi wako vizuri na kuna chochote inawasumbua kwa hiyo nyumba, wachana na hii kitu. Juu itakufanya tu yani itakufanya ukue hata heartbreaker vibaya sana. Wachana na hiyo kitu, endelea na maisha yako. Iwe ni watoini wako, iwe na toisi wako, we usitake kujua.
Kwa sababu kitambo ulikuwa unawalea wakiwa si wako
Nilikuwa na wale mzuri, watoi walikuwa in fact sasa tena hao watoi wawili walikuwa wananipenda sana sana sana, wakiniona tu hivi nikikuja hivi, "Daddy, daddy," ndio wao wanakuja. So mi advice naweza pea tu wazee ni wachana na hiyo kitu, na serikali pia hawangeleta juu ndoa mingi sana zitakuja kuharibika. Kama mi wangu yani sijai chuku na nimepata kitu kaa hiyo, na sasa na wewe wenye wanachuku.
na wenye wanashuka.
So hii story yani mi sifurahii sana, sifurahii hiyo story hata kidogo.
Mzee Owino, mi kivyangu sioni kama watoto wako na makosa. Iwapo mama yao ataomba msamaha na kuambia ukweli palienda hivi na hivi, je, utamsamea na kukubali tu kuendelea kukaa na wao na kuwapea ile wa upendo ambayo ulikuwa unawapea hapo kitambo?
Bro, ni ngumu juu hiyo nitakuwa najipretend. Itakuwa ngumu. Itakuwa juu unajua saa hiyo ni kitu most of the time nikikaa kwa nyumba wakati tunacheza na toi kama kawaida nitakuwa naifikiria. Hata saa yani hiyo haitanitoka, itabaki tu hapo. So the best solution ni mama tu atoke na hao watoto wake waende. Yeye aende hapo, kama atapelekea hao watoto baba yao, apelekea baba yao.
Na arudi kwa
Mimi juu nitabaki na huyu nini inasemekana ni wangu, sasa nitabaki naye na juu sitatafutia mamake.
kumtafutia mama yake.
Mimi itabaki tu nibaki tu hivyo hivyo tu na nikae tu na huyo mtoto wangu.
Inawezekano huenda mama alipata mimba wakati ulikuwa umesema ulikuwa unafanya ufundi huko Japan, South Africa. Inaweza kuwa hiyo wakati ndo aliweza kupata hii mimba.
Bro, wakati nimepelekwa South Africa na kampuni ya Toyota Kenya, wakati huo bado sikuwa tumepatana na mama. But sasa wakati nimeenda na Japan sikukaa. Japan sasa ilikuwa ni sikukaa, ilikuwa ni 3 months. Oh bro, 3 months inaweza fanya.
Si ndio? Not only 3 months, even one minute inaweza change serikali.
So mimi yani hadi sijajua mpaka ama sijajua kama labda juu umesema sasa hata one minute, na sasa umejua hapa hivi nakaa nje almost 9 10 hours, juu natoka kwa nyumba saa 1, saa 2 na narudi tena saa 1, saa 12. So na yeye nimejua ni mtu ana kazi yako tu hapo. So sijui kama labda kuna uwezekano wakati mimi nimekuja kuhustle ndio hizi vitu zinafanyika. Sasa mimi sijajua sasa. Na sasa hata pia sitataka nijue sana. Mimi tu ni ningoje. Nilikuwa juu nimepigia huyo pastor akaniambia kuna mkutano wameenda Mombasa. So huyu pastor akikam, juu sitaki niongelee na mtu mwingine yenye sio huyo pastor, juu ule ndio naonaga ni mtu wake wa karibu sana. So wacha niongee hii maneno at least na huyo pastor ndio nikuwe clean hata mbele ya Mungu na pia nikuwe clean hata kanisani.
Mzee Owino, haina uwezekano ya kwamba huyu mtoto wa kwanza ile mkikuja kuanza ndoa na bibi yako huenda alikuja na mimba already, alikuwa na hiyo mimba na hukufahamu? Inaweza kuwa.
But angeniambia, moja sasa kama angeniambia kitu kaa hiyo, kama juu sama wakati kama tu kwa tumeanza ndoa na labda alipata mimba nje ya ndoa juu hatukuwa tumeoana bado, angenielezea hiyo ningeelewa, hiyo ingekubali hiyo. Lakini singekaa na watoi, yani huyo mtoto bwana amenihangaisha kwanza, alafu the end of the day napata ni mtoi si wangu.
Ni kitu imekukula kichwa sana.
Imenikula kichwa sana bro.
Pole sana. So maneno ya mwisho tukimalizia.
Maneno ya mwisho ni ile tu advice naweza toa kwa watu, wacheneni na hiyo maneno. Kama unaishi mzuri na wife wako, na kama unataka muachane ama yani unatafutia mke wako makosa, enda ununue hiyo kitu kwa chemist, hii ni 800.
Utatia akili.
Utatia akili.
So mzee Owino, tutakuwa tunakutafuta wiki ijayo tujue venye mliamua, mliongeaje na pasta na maisha iko kivipi. Sawa.
Ni sawa sawa juu pastor, so today is Saturday. Pastor inafaa tuonane na yeye Monday. So hiyo after Monday unaweza kuja ni kuelezee venye tuliongea na pastor na pia venye tuliongea na mama na labda venye tumemaliza hiyo story.
Na pia tunaweza furahia sana sisi kama wana Rick B iwapo utaweza tukubalisha pia bibi akuwe kwa hiyo kikao yenye tutakuwa tunaongelesha watu, kwa sababu hii itasaidia watu wengine mamilioni ya Wakenya wenye watakuwa wanatazama hii video. Si ni sawa?
Haina shida.
So thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe for more video, na tutakuwa tunatafuta mzee Owino next week atuambie wamefikisha wapi, na ikiwezekana pia bibi yake atakuwa pale atuelezee, je, hao watoto wawili walitoka wapi. As for now, make sure umesubscribe kwa Rick Be TV na Moz TV. Bye bye.